Unaanzisha vita juu ya kila taifa. Israeli wa sasa anayeongelewa na Mungu sio yule aliyoko kule Israeli tu, ni wote waliompokea Bwana kuwa mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo wewe, Biblia inakuhesabu kama Muisraeli. Huyu Washamu, huyu mfalme alitaka kuliangusha taifa la Israeli. Biblia ikasema hapo mstari wa 9 unasemaje?
Yule mtu
Yule mtu wa Mungu.
Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadhari usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanaoshukia Washami.
Amen. Wakati huo hiyo vita ilipokuwa inapangwa, Waisraeli hakuwa anajua taarifa yoyote. Lakini cha ajabu, huyu Mungu, mahali ambapo adui wa Waisraeli wapo, mahali ambapo wamekusanyika kufanya vita juu yao, alipeleka mjumbe katikati ya lile taifa bila wao kujua. Sema mpelelezi.
Mpelelezi.
Wakati wa maisha ya sasa, mpelelezi ambaye anatusaidia vita vyote ambapo tunapitia katika maisha, anatujulisha habari ya maadui zetu wanaotufuatilia usiku na mchana, iwe ni katika familia, katika uchumi, kwa kila mahali. Ni Roho Mtakatifu ndio yule mpelelezi, ndio yule ambaye alikuwa katika taifa la Israeli. Alikuwa kama mtu katika taifa la Washami, lakini hawakujua kwamba kuna mtu ambaye anatoa taarifa huku, siri ya jeshi anapelekea adui kwamba leo wanajipanga wanakuja kwa njia hii. Kwa hiyo lile taifa la Washami lilipanga kwenda kuwavamia wana Israeli. Lengo ni kuwaangusha na kuwarudisha nyuma sana. Lengo ni kuwaaibisha na kuwaangamiza kabisa. Lengo la shetani, nilikuambia kwamba lengo la shetani sio kukuacha salama, ni kukuharibu, ni kukuibia kisha kukumaliza kabisa. Na ndio maana anapokuja anakuja akiwa amejiandaa, haji tu bila silaha. Kwa nini Biblia inasema vaheni silaha zote za Mungu? Maana yake kuna silaha kutegemea na adui unayekupigana, unaenda kupigana naye, naye amejiandaa kwa silaha kubwa zaidi. Kwa hiyo kama hauna zile silaha zote, hautaweza kushinda vita inayosumbua familia yako. Hautaweza kushinda vita inayosumbua uchumi wako. Hautaweza kushinda vita inayosumbua watoto wako. Hautaweza kushinda vita ambayo inasumbua afya yako. Hautaweza kushinda vita ambayo inakuandama katika familia. Kama hauna hizo silaha, utabaki kuomba bila kuwa na silaha. Adui yeye amejiandaa, anapokuja anakuja na silaha za uhakika. Kwa nini? Anajua kwamba pengine umejiandaa. Sasa wakati kama huu ambao tuko katika maombi, umejiandaaje? Una zile silaha ambazo Mungu amekuandalia kuhakikisha kwamba unaenda kumwangusha adui aliyesimama juu ya maisha yako. Roho Mtakatifu anatusaidia kutupa siri, na hata hili somo ni Roho Mtakatifu ametupa. Ametupa siri ya wale wanaotesa maisha yetu, siri ya wale wanaotesa huduma zetu, siri ya wale ambao wanatufuatilia usiku wakati tumelala. Ndio maana walikuwa wananitokea, wananinenea ili nikate tamaa, kumbe hawajajui mpaka tayari nimeshaandaa na sadaka. Wako nyuma sana. Sema shetani yuko nyuma sana.
Shetani yupo nyuma sana.
Na leo mimi nawaangamiza wote, sina huruma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Taifa la Washami likajipanga, lakini mtu wa Mungu ambaye yuko kule kwenye ile taifa likasema kwamba ngoja nipeleka taarifa, kaenda kwa mfalme wa Israeli. Akasema jihadhari, kwa sababu wanakuja na wanapita njia fulani, watakukuta sehemu fulani. Wakati huu hata Mungu amekupa ujumbe, jihadhari kwa sababu wanakuja kwa njia hii na hii na hii. Na ndio maana jana nimeonyeshwa mimi walipokuwa wanakaa. Hata wengine wako hapa Kenya, wako hapa Nairobi wengine, na wanapata mateso. Wanaumia ndani ya mioyo yao. Kwa nini inakuwa hivi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hebu endelea mstari wa 10.
Mstari wa 10 inasema, mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kuhadharishwa. Akajiokoa nafsi yake si mara moja wala si mara mbili.
Sio mara moja wala sio Bwana Yesu asifiwe.
mara mbili.
Sio mara moja wala sio mara mbili. Maana yake hawa maadui walikuwa wamejipanga kwa njia zote, sema kwa njia zote, kuhakikisha kwamba huyu mtu anafeli, huyu mtu anaanguka, huyu mtu hafanikiwi. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo walipokuwa wamejipanga. Na ukiangalia wamekuja kwa njia nyingi sana, sema kwa njia nyingi sana.
Kwa njia nyingi sana.
Ukiangalia mtu anapovamiwa na roho za kwao, zile roho haziji moja moja, wanakuja wengi, wanajenga vituo juu ya maisha ya watu. Kwa nini wanakuja wengi? Wewe ukifikiria ni huyu mtu ananiharibia maisha, kumbe sio huyu, ni mtu mwingine. Ukifikiria hapa, kumbe kuna vitu vingine. Ukifikiria umeshashinda hilo tatizo, kwamba kumbe kuna nini? Kuna vitu vingine. Usigundue. Yaani wanapokuja kila mtu na kazi yake. Unapofukuza hili tatizo, kumbe kuna tatizo lingine. Na mara nyingi sisi tumewashughulikia watu kimwili. Mara nyingi tunaona wale watu wanaotuharibia, tunaohisi wachawi, tunaanza kuwawajibia. Nyinyi, wewe ndio unaniharibia maisha. Wewe ndio unaniloga. Wewe ndio unawafanya watoto wangu hivi. Hivyo vita ulishafeli kama umefanya hivyo. Mwambie mwenzako umeshafeli.
Umeshafeli.
Hivyo vita sio vya mdomoni. Maana mtu mwingine anasema naamka naenda kumwambia kabisa ni wewe, ili ashindwe. Hashindwi, ndio umeanzisha vita. Vile vita hatupigani kwa kutangaza. Hatuendi kutangaza habari kama ya magazeti. Hivyo vita ukishapigana hivyo, wewe haufiki mahali popote. Tena ndio umefungua mlango wa wadui kukutesa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wakati huu ambao tunaenda kuingia kwenye maombi, andaa moyo wako kwa njia kama nne hivi. Tutaingia katika toba. Sema katika toba.
Katika toba.
Na nikuambie maana ya toba. Toba, unapotubu unaungana na Mungu. Mtu ambaye hajatubu, Mungu anakuwa mbali na yeye, wala Mungu hasikii maombi yake. Una chuki binafsi, Mungu hawezi kukusikia. Unamwazia mwenzako mabaya, Mungu hawezi kukusikia. Badala yake yale mapepo na zile nguvu za giza zitakuvaa vizuri. Umefungua mlango wa kumwingiza adui. Toba, ukisoma Mathayo 6:14 nasema mkiwasamehe watu makosa yao na ninyi mtasamehewa. Kuna mtu siku moja akawa anabisha hapa anasema, sasa sijui nini habari ya msamaha hivi kuna neno fulani. Unajua msamaha umetoka kwa Mungu. Kama humuoni yule ambaye umekosana naye, ambaye wewe umemkosea, sema mimi nimemkosea.
Mimi nimemkosea.
Sio yule ambaye wewe ndio umemkosea. Kama yuko mbali hata huwezi kujua mahali alipo, anaishi wapi, anafanyaje, mara sijui yuko wapi, huna namna ya kumfikia kumwambia naomba msamaha. Wewe omba msamaha kwa Mungu. Ukiomba msamaha kwa Mungu, kinachotokea katika ulimwengu wa roho, Mungu analituma neno kwa yule mtu popote alipo, alafu hilo neno linamfikia, iwe katika ibada, iwe njiani, iwe mahali popote alipo. Hilo neno likimfikia linamwambia kwamba usipowasamehe watu makosa yao na ninyi hamtasamehewa. Kwa hiyo naye atachukua hatua popote alipo wa kuwasamehe wale wote waliomfanyaje kosea. Hata kama hajakutamkia, lakini amesamehe ndani ya nini?
Ya moyo.
Ndani ya moyo wake popote alipo. Maana ungekuwa karibu hata angekuambia nimekusamehe. Lakini neno la Mungu linakuja katika ulimwengu wa roho. Neno la Mungu lina miguu, sema lina miguu.
Lina miguu.
Neno la Mungu linatembea. Na linapotembea linafika, linatenda kazi kwa njia ambayo wewe hujui. Ndio maana kuna nguvu katika kutamka.
Nikisema mimi na kitu fulani kitokee, naomba nikipate kitu fulani, lazima nikipate kwa sababu nimetumia neno la nani? La Mungu. Kwa hiyo uwe na uhakika wakati unapokwenda kuomba, ukisema Mungu neno hili litokee hivi na hivi, linatokea. Usiwe na mashaka unapokwenda kuomba.
Yes.
Usiwe na wasiwasi kabisa. Kile ulichokisema ndicho kitakachofanyika. Kwa sababu neno la Mungu ni hai, lina nguvu. Na pia wakati unapokwenda kuomba, kuna neno la Mungu linasema, sijui mtanitafutia hilo neno. Neno la Mungu ni kama upanga ukatao pande zote, hivi na hivi, ambalo linaweza kuitenganisha nafsi na nini na mwili, ambalo linaweza kuua na kuuisha. Kwa hiyo hilo neno unalopomtumia adui yako, unapoitumia miungu ya baba yako kule nyumbani ambazo zinakufuata, uwe na uhakika hilo neno linaenda linakatakata kweli kweli.
Yes.
Kwa sababu hilo neno ni upanga na linaenda katika ulimwengu wa roho. Wewe unaona, unaweza kusema kuna upanga wapi? Hilo neno limebeba upanga, limebeba ukali wa ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Alafu kitu kingine tunapokwenda kuomba ni usihangaike na miungu ya baba yako kwenda kuiharibu, bali utakachokifanya ni kuiharibu upande wako. Sema upande wangu.
Upande wangu.
Ni kujitenga na hiyo miungu, maana sio wewe ulioweka pale.
Hapana.
Aliyeweka ndiye atakaye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo wewe utakachokwenda kujifanya, unajitenga nayo kabisa, kwamba haina uhalali ya kunifuata kabisa.
Amina.
Unajivua huko, unavaa, unamvaa Kristo ndani. Ukishamvaa umekuwa wa upande wa nani? Wa Mungu. Ukishakuwa wa upande wa Mungu, hata waje kwa njia gani hawaoni jina lako kwenye hiyo familia.
Amina.
Maana wakati mwingine hiyo miungu au hizo roho zingine zinafuata majina. Kuna wakati wa kujitakasa hilo jina ulilo nalo. Unavua lile jina katika hiyo miungu, katika huo ukoo, unavaa alafu unalitakasa kama ndilo hilo unalo. Kama una lile lingine ambalo sio la wokovu, likatae, lifute katika ulimwengu wa roho. Ukilifuta, wakitafuta kwenye system zao hawakuoni wewe, umeshafichwa katika ulimwengu wa nuru.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usihangaike na aliyeweka miungu, hangaika na miungu iliyo unayokufuata wewe. Haribu hiyo miungu. Ukishaiharibu, zitawafuata, zitaenda kwa mwenyewe. Hazitakugusa, haitagusa watoto wako, haitagusa kazi zako, haitagusa chochote kuhusu wewe, maana umejitenga na umekuwa katika nuru tena. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa
Amina.
Mapya.
mapya. Ni mambo yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakikisha kwamba unakaa upande hiyo.
Amen.
Hawa walipokuwa wamejulishwa habari ya mfalme wa Shamu walijiandaa, wakaenda kawatega njiani. Walipokuja walinaswa na wakafanywa mateka. Hata wewe leo hii tumia hili neno la Bwana ya kwamba unawateka adui zako wote wanaokushambulia.
Amen.
Unawaweka mateka, unasema ninyi adui mnaopita mashariki, maana wanakuja kupitia pande ngapi? Nne. Katika ulimwengu wa roho pande nne zina maana. Ukisikia sijui mashariki, magharibi, sijui kusini na kaskazini, zina sababu sana katika ulimwengu wa roho. Wewe unashughulika na mama yako sijui na nani wako, kumbe sio yeye. Shughulika na anayepita kusini, wapi tena?
Kaskazini, kusini,
Wapi huku? Nimefeli wote. Huku ni wapi?
kusini.
Huku ni mashariki,
Hapana,
Magharibi,
magharibi. Ni huku?
huku ndo magharibi,
kusini.
Huku ni kusini.
magharibi.
Chini kusini, juu ni kaskazini.
Haya. Haya, mtaangalia wenyewe. Kwa hiyo huyu anayepita huko pande yoyote ile katika ulimwengu wa roho, maana wanakuja katika ulimwengu wa roho.
Huku ni mashariki, magharibi.
Wanapokuja kwa njia yoyote ile, sikiliza, hawa walipanda farasi, walipanda magari, wakapanda nini kwenda kuwashambulia, wakafanywa mateka. Sasa kilichotokea, nataka nikuambie kitu kimoja, maana tunakaribia maombi sana. Andaa tu moyo wako. Kilichotokea, walifanywa mateka. Na wewe tangaza mateka juu ya adui zako wote. Adui wako wa aina nyingi, kama aina nne wakubwa. Kuna adui wa nafsi ambao wanaihangaikia tu nafsi yako, wanataka kukuua. Kuna adui pia wa mwili, kuna adui wa uchumi, naye ni adui anayetafuta kukuangusha. Kuna adui wa amani, na ndio maana mtu yeyote akikosa amani, hata mafanikio hakuna, na hata kama ana mafanikio hawezi kufurahia yale mafanikio. Huyo ni adui anaotafuta nafsi yako, anayetafuta mwili. Ndio maana anakupiga mwili, anakupa magonjwa ili nafsi ishindwe kwenda kumwabudu Mungu. Anayekupiga kwa njia ya uchumi ili uchoke useme Mungu mbona hajibu, siwezi kwenda kumwabudu, ili ukate tamaa ya maisha, ili uone maisha ni magumu. Anakuletea umaskini, anakuletea kukata tamaa. Najua akikupa umaskini unaanguka, eh? Unarudi nyuma sana. Hata unajikuta siku ya Jumapili ndio unaenda kutafuta kibarua ya kufanya. Ni umaskini. Huyo ni adui wa nafsi yako. Ndoa nyingi zimekosa amani, familia nyingi zimekosa amani, makanisa mengi yamekosa amani, ni vurugu. Nikisema kanisa ni ndani ya moyo wako, nishakwambia maana ya kanisa. Umekosa amani. Mstari wa 15 nisomee, niwaambie kitu hapo.
Mstari wa 15 inasema, hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka.
Anza 10 na
Nitarudi juu hadi 12.
Ili waelewe.
Nianzie 11 nilipoachia.
Anza 13.
Haya. Akasema, enenda mkamwangalie aliko,
Nenda ukaangalie. Huyo ni mfalme wa Shamu sasa. Anasema nendeni mkamwangalie yule mtu wa Mungu mahali alipo, yule anayetoa taarifa mahali alipo.
nipate kupeleka watu kwenda kumchukua.
Nipate kupeleka watu waende kufanyaje? Kumchukua. Adui anapogundua mahali ulipo, mahali uliposimama kwenye mafanikio, mahali uliposimama kwenye ndoa, mahali ulipofikia kwenye malengo, anapogundua anatuma watu. Sikiliza, haji kama yeye. Nishakwambia shetani haji kama yeye. Atasema nitawatuma watu waende kumfanyaje? Kumchukua. Kwa nini asemi nitamtuma mtu aende kumchukua? Hawaji, haji mmoja, wanakuja wengi. Ndio maana wale mapepo waliokuwa kwa yule mtu walikuwa elfu ngapi? 2,000. Haji mtu mmoja, wanajua pengine ana jeshi yule, pengine nikafika Bwana akamtetea, alafu majeshi akaanza kutokea akamtetea. Kwa hiyo akasema nitatuma watu waende kumchukua. Kwa nini wamchukue wamfanye mateka? Je, hapo ulipo umefanywa mateka? Kwenye familia yako umefanywa mateka? Kwenye uchumi wako umefanywa mateka? Kwa watoto wako wamefanywa mateka? Kwenye afya yako umefanywa mateka? Kwa nini usonge mbele? Endelea.
Akaambiwa ya kwamba tazama, yuko Dothani. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa, wakafika usiku
Amen. Mpaka hapo. Akapeleka nini ya kwanza? Jeshi.
kubwa.
Unafikiri kinachokushambulia ni kitu kimoja? Ni jeshi kubwa, waambie ukweli. Na usichukulie siasa, usichukulie rahisi. Ni jeshi kubwa ndio linakushambulia. Ehe. Farasi.
Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa.
Kwa nini akapeleka farasi na magari na jeshi kubwa? Cha kwanza anakutisha kwa ule utisho tu. Shetani ana tabia ya kutisha.
Mwambie mwenzako shetani ana tabia ya kutisha.
Shetani ana tabia ya kutisha.
Mwambie amekutishia sehemu gani?
Amekutishia sehemu gani?
Je, amekuambia huwezi?
Je, amekwambia huwezi?
Je, amekwambia uwezi?
Je, amekuambia haufanikishi hilo jambo lako?
Je, amekwambia ufanikishi jambo lako?
Je, amekuambia utakufa?
Je, amekwambia utakufa?
Amekuambia hautafanikiwa?
Amekwambia utafanikiwa?
Ehe. Endelea hapo.
Wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote.
Amen. Hapo. Wakafika usiku. Hilo neno lina maana sana. Unajua usiku kwa nini wanakuja? Ni wakati ambapo wewe umelala. Ni wakati ambapo wewe umeanguka katika dhambi. Unajua usiku nao ni dhambi. Haujajua hiyo? Ndipo kiroho leo. Amina. Usiku ni nini? Ni dhambi, zinafananishwa na giza. Yaani dhambi ni giza. Kwa hiyo usifikiri anapokuja anaposema tu wakafika usiku ukafikiri ni ile baadaye saa 1 usiku, saa 2 usiku. Ni wakati ambapo umepotea katika ramani ya Mungu. Wakati ambapo umeanguka ni usiku kwako. Wakati ambapo umepotea ni usiku kwako. Hata mtu anapotembea njiani hivi akakosa njia, tayari ni usiku kwake, maana hajui anachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Wakafika usiku, na anafika usiku kwa sababu gani? Anajua wakati huo haupo kiroho. Kwa hiyo huwezi kumuona anapokuja kuzingira mambo yako. Kwa nini jana wananitokea usiku? Wanatokea kwa sababu wanajua pengine nitakuwa nimetoka kiroho ama nimelala usingizi. Anajua muda huu mawasiliano yamepotea. Wakati unapojiona wewe amani kwako, ndio wakati wa vita. Usikae ukasikia amani hata siku moja. Pigana kila wakati, wakati wa furaha na wakati ambapo hauna furaha. Pigana, kwa sababu hivyo vita vinakuja wakati ambapo wewe hujui. Zinasababishwa zinapokuja zikupate kwa urahisi, kwa sababu wakija unakuwa hauna silaha. Wakati Samsoni alipolala usingizi, ndio wakati alienda kunyolewa nywele zake. Ni katika roho, tuko katika roho, tuzungumzii kimwili. Kwa hiyo usifikiri Samsoni tu ni kwamba imefanywa imekuaje. Aliposema zile siri, ndipo mahali ambapo amewezwa. Maana yake tayari alikuwa ameshalala usingizi. Nimekwambia usingizi nao ni nini? Ni dhambi. Ndio maana Biblia imesema apendaye usingizi atavuna maskini. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ukipotea tu kidogo unaangamizwa. Endelea kidogo ndio tunamalizia.
Wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote. Hata asubuhi na mapema, mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu, bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, Ee Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho ya yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Na walipoteremkia, Elisha akamwomba Bwana akasema, uwapige na kusihi watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha.
Amen. Simama hapo ulipo. Hili ni neno ukisoma kuanzia mstari wa 15 utaelewa. Anapowaambia yule mtu wa Mungu alitoka nje, mtumishi wa Eliya, akamwambia Elisha yule, akamwambia, angalia hapo tumejaa jeshi kubwa sana, tayari wameshateka mji. Sasa tutafanyaje? Tumeisha. Wewe sasa hapo ulipo, pengine unaona jeshi kubwa limeshakuzingira katika hilo jambo ambalo unataka kuomba Mungu. Pengine unaona haiwezekani kabisa.
Jeshi limesha kuzingira, lile jeshi la shetani. Elisha anamwambia, tazama, walio upande wetu ni wengi sana kuliko hili jeshi, kwa sababu ni katika ulimwengu wa roho. Hawa walikuwa katika ulimwengu wa damu, huyu alikuwa katika ulimwengu wa damu na nyama. Anafumbuliwa macho, kumbe anakuta tayari jeshi la Mungu lishawazingira wale watu wake, lishamzingira Elisha.
Amen.
Na hata muda huu usiogope, kwa sababu walioko upande wako ni wengi sana.
Amina.
Hao ndio watakao kusaidia utoke kwenye hilo tatizo. Hao ndio watakao kusaidia utoke katika hilo lililokuzunguka. Wakati huu kuna jeshi kubwa limeshasimama upande wako.
Amina.
Umefunga na kuomba na kusimama hapa kwa ajili ya mambo yako.
Amen.
Tayari jeshi limesimama kushoto, tayari jeshi liko kulia, tayari jeshi liko mbele, tayari jeshi liko nyuma, tayari jeshi liko juu, tayari jeshi liko chini. Linakuzingira tu, uhakikishe umetoka mahali ambapo unataka kutoka. Simama wewe ambao tumesimama, tunaingia kwenye maombi. Mungu atupe kibali chema. Naomba tuingie kwa njia ya toba kwanza. Tuombe toba. Alafu mtu anayetoka toka nje akikutana na fimbo huko shauri yake. Hapa kuna jeshi na shetani pia yuko hapo nje. Hapendi hichi unachokwenda kukifanya sasa. Kwa hiyo tuingie katika toba. Tunapoingia kwenye toba, patana na Mungu alafu samehe mtu aliyekukosea. Ili unapokwenda kutamka lile ambalo unataka mbele za Mungu linafunguliwa. Yaani kwanza tayari limeshafunguliwa, ni wewe kusema tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ule wimbo ambao unasema, unasemaje? Yule aonaye kwa siri. Unasemaje? Atakujibu kwa wazi.
Utafute uso wa Bwana,
Omba, utafute uso wa Bwana,
aonaye kwa siri
atakujibu kwa wazi. Hebu fumba macho yako unapoimba huo wimbo. Usiniangalie mimi.
Omba, utafute uso wake Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi.
Usiniangalie.
Kanisa wote tuombe, tutafute uso wa Bwana,
Fumba macho yako, usimwangalie mtu. Ongea na Mungu wako, yeye atakaye kujibu.
Ndugu yangu usichoke, tuombe, tuombe. Aonaye anajibu. Hata wewe kaka yangu nawe uombe siku zote. Aonaye anajibu.
Sema Bwana Yesu.
Watumishi wote, omba, omba, omba.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Nyosha mkono wako juu. Sema Bwana Yesu, nipo mbele za uso wako.
Bwana Yesu, niko mbele ya uso wako.
Sawa sawa na neno lako la Isaya 1:18 inasema ya kwamba dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama sufu. Ee Bwana, dhambi zangu zimekuwa nyekundu, zimetesa maisha yangu, zimenitenga na uso wako. Baba, nimetambua makosa yangu, nimetambua hali yangu, naomba unisamehe, naomba unisamehe.
Kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda, na dhambi zingine zimesababishiwa na watu walionizunguka, nimesababishiwa na mazingira, nimesababishiwa na uchumi, nimesababishiwa katika jina la Yesu. Naomba unisamehe, ninaomba toba, ninaomba toba, unitakase katika jina la Yesu. Nenda mbele za Mungu mwenyewe, tamka dhambi yako. Biblia inasema afichaye dhambi yake huyo atafanikiwa. Kila mmoja aombe, kila mmoja omba toba tu kwa dakika hii. Kama kuna mahali unajua kuna kosa ulitenda, wewe omba toba. Kama umesingizia, kama umeiba, kama umefanyaje, wewe omba toba. Kama kuna mahali umefanya kwa kutokujua, omba tu, omba. Toba inaleta mafanikio. Toba inarejesha amani. Toba, wewe tamka kosa lako kwa Mungu, maana Mungu yule aonaye kwa siri atakuletea msamaha. Pale ulipoona umemwibia mtu, ulipoona kuna jambo umefanya, wewe ndio unayejua. Lakini Biblia inasema afichaye dhambi yake hatafanikiwa. Tubu dhambi yako. Tamka neno, tamka neno. Omba toba.
Tunaenda kuingia katika ulimwengu wa roho, tunafungua anga ambalo linatuzuia tusisikiwe maombi yetu. Na unapoomba wewe sikiliza tu kile ambacho nakuelekeza. Tunaenda kufungua anga kabla ya kufikisha yale maombi mbele za Mungu. Kwa hiyo tunaingia, tunaharibu ufalme wa giza katika anga la juu mpaka anga la chini mpaka kwenye hii ardhi ya eneo hili, ili tunapokwenda kusogea yale yanafunguliwa tu haraka. Nenda mbele za Mungu katika jina la Yesu Kristo. Tunazama katika ulimwengu wa roho muda huu, sekunde hii na majira haya. Tunazama, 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 tunaingia katika roho, tunaingia katika jina la Yesu, tukiwa tumebeba upanga wa neno la Mungu, tukiwa tumebeba silaha za roho, tukiwa tumebeba mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Ndipo tunamkuta yule mkuu wa anga hili, anga la Yerusalemu, anga la Nairobi, anga la Kenya, anga la Afrika, anga la dunia nzima. Tunapanda, tunaingia, tumeshika upanga wa neno la Mungu. Hilo neno la Mungu linasema, neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Tunamkata yule mkuu wa anga, tunamkata katika jina la Yesu, tunamkata vipande vipande, tunaangusha madhabahu yake, tunaangusha mipango yake, tunaangusha ratiba zake katika jina la Yesu. Ewe shetani, nasikia tunakuvamia, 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 tunakupiga mishale ya moto, tunakuharibu, tunakukatakata, tunakutawanya, tunakuharibu katika njia zote, kwenye mipango yako, tunakuharibu katika jina la Yesu. Tunakupiga misumari, tunakupiga, tunakuangamiza kwa jina la Yesu. Achia anga, achia anga, achia anga, achia anga, achia njia zote, achia.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kamata inapita. Yeah. Kwa
Achia kwa jina la Yesu.
jina la Yesu.
Tunakuangusha, tunakuangusha kwenye kusimama, tunakuangusha kwenye kiti chako cha enzi, tunakuangusha.
Kwa jina la Yesu. Ikiwa yeah. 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 Tunaharibu. Tunaharibu. Yes. Yes. Yes.
Yesu
Yes. Yes.
mamlaka yako ni kuu katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Shangilia Mungu kwa makofi mengi.
Asante Bwana Yesu.
Ameshaanguka, ameshaondoka, hawezi kukuzuia, hawezi kukuzuia tena.
Asante Bwana Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunazuia.
Anga limefunguliwa katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Katika jina la Yesu. Asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Jiandae kwa ajili ya kujitenga na ile madhabahu ambayo inakufuata. Kuna madhabahu inafuata moyo wako, nafsi yako, wokovu wako. Kuna madhabahu inafuata maisha yako.
Yes.
Sasa shika sadaka yako kwanza. Wewe shika ile bahasha yako.
Alafu ningependa wengine wakuja hapa mbele tupange laini, alafu hii viti isogezwe. Isogezwe nyuma hii viti kidogo, naomba vijana mtusaidie. Lakini naomba watu wajipange. Sogea, sogea kidogo, sogea wale waliopo mbele wasogee mbele, wasogee mbele.
Na kuhakikisha hautoki nje muda huu.
Basi kuna neno la Bwana tutaenda kulisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati mstari wa 26 kabla hatujasogea mbele za Mungu. Kumbukumbu 26, tuanze mstari wa kwanza.
Kumbukumbu la Torati.
Hata wale wako nyuma, hata kama hawana dhabihu, ninaomba wakae hapa nyuma, wakae hapo nyuma karibu hapa.
Tokeni tu kwa viti, kaeni hapo. Hapa nyuma.
Tusogee huku mbele tu.
Sogea tu, msiogope, watu wapo mbele, wapo nyuma yao. Usijali, Bwana ataenda kutenda tu.
Kumbukumbu la Torati.
Toka tu kwa viti, ungana na hao wengine. Bwana anaweza. 26.
Kumbukumbu la Torati 26 mstari wa kwanza inasema, Kumbukumbu la Torati 26:1, na itakuwa ukisha kuingia katika nchi akupigayo Bwana Mungu wako iwe urithi na kuimiliki na kukaa ndani yake, twaa malimbuko ya ardhi utakayoyavuna katika nchi akupigayo Bwana Mungu wako, akayatie katika kikapu, ukaende hata mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wako, ili alikalishe jina lake huko.
Ndio.
Akamwendee kuhani atakaye kuwapo siku zile, akamwambie, ninakiri leo kwa Bwana Mungu wako ya kuwa nimeingia katika nchi ya Bwana aliyowaapia baba zetu ya kwamba atatupa. Naye kuhani atakipokea kikapu mkononi mwako, akiweke chini mbele ya madhabahu ya Bwana Mungu wako. Nawe ujibu ukaseme mbele za Bwana Mungu wako, baba yangu alikuwa mwarimi karibu na.
Asante, tufikie hapo. Tufikie hapo. Karibu tuendelee mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeshajiandaa, si ndio? Punguza hizo mic. Umeshajiandaa kwa ajili ya kufanya ukombozi, si ndio? Sasa ile madhabahu ilipokuwa inafanya jambo juu yako, imeongea, ikatamka. Kwa sasa na sisi tunaenda kutamka, na cha kwanza tunajitenga nayo. Tukishajitenga nayo, tutakwambia kitachofuata, na uamini kwamba hichi ambacho tumefanya tunaenda kufanya, umetangaza vita na Bwana ndiye atakaye kupigania katika hivyo vita. Hautaweza kupigana, lakini Mungu akamwambia Musa, simama tu mkauone mkono wa Bwana, kwamba mimi ndiye nitakayewapigania wala hamtapigana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyosha tu mikono yako juu hapo ulipo.
Asante Bwana.
Sema, Bwana Yesu, ninasimama hapa mbele za uso wako.
Bwana Yesu, nasimama hapa mbele ya uso wako.
Tena piga magoti, piga magoti. Niko mbele za uso wako.
Niko mbele ya uso wako.
Ee Mungu wangu, ninakuomba unisikie, unisikie.
Ee Mungu wangu, ninakuomba unisikie, unisikie.
Mimi mtoto wako nimezaliwa katika familia nisiyoijua chanzo chake ni nini, nisiyoijua utaratibu wao, nisiyojua mikataba yao, nisiyojua sheria zao katika ulimwengu wa giza.
Mimi mtoto wako nimezaliwa katika familia nisiyoijua chanzo chake ni nini, usiyoijua utaratibu wao, wasiojua mikataba yao, isiyojua sheria zao katika ulimwengu wa giza.
Ee Bwana, nipo tu duniani, sielewi utaratibu wa shetani juu ya maisha yangu.
Ee Bwana, nipo tu duniani, sielewi utaratibu wa shetani juu ya maisha yangu.
Ninakuomba kama uishivyo, kama unavyoishi, Ee Mungu, nakuomba kuanzia sasa ninajitenga na madhabahu ya baba yangu, ya mama yangu, ya ndugu zangu, ya wajomba zangu, ya mababu, ya vizazi 7, ya vizazi 14, vizazi 21, ya vizazi 40.
Ninakuomba kama uishivyo, kama unavyoishi, Ee Mungu, nakuomba kuanzia sasa ninajitenga na madhabahu ya baba yangu, ya mama yangu, ya ndugu zangu, ya wajomba zangu, ya mababu, na vizazi 7, vizazi 14, vizazi 21. Yes, ninajitenga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninajitenga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Niko mbele za uso wako, ninakuinamia wewe peke yako, kwa ishara ya kwamba kwa sadaka hii ninafanya agano na wewe ya kwamba maisha yangu, familia yangu kuanzia leo itaongozwa na wewe, itaongozwa na wewe, itaongozwa na
Niko mbele ya uso wako, ninakuinamia peke yako, kwa ishara ya kwamba kwa sadaka hii ninafanya agano na wewe, na maisha yangu na familia yangu kuanzia leo taongozwa na wewe, taongozwa na wewe,
Kaongozwa na wewe.
Nimekukabidhi maisha yangu, nafsi yangu, watoto wangu, roho yangu, moyo wangu, hatua zangu, nimekukabidhi kuanzia leo.
Nimekukabidhi maisha yangu, nafsi yangu, sadaka yangu, roho yangu, roho yangu, hatua zangu, nimekukabidhi Kuanzia leo.
Angalia, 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 moyo wangu, moyo wangu, nia yangu, iko mbele za uso wako.
Angalia, angalia, angalia roho wangu, roho wangu, nia yangu, iko mbele ya uso wako.
Nimepiga magoti hapa, nimepiga magoti hapa.
Nimepiga magoti Mungu, nimepiga magoti Baba.
Ee Bwana, kwa ishara ya kwamba nimekupigia wewe, peke yako, ndiye wa maisha yangu, ndiye baba yangu, wewe ndio mama, wewe ndio kila kitu, wewe ndio mzazi, wewe ndio faraja, wewe ndio uzima, Ninakuinamia, ninakuinamia,
Ee Bwana Yesu, kwa ishara ya kwamba nimekupigia wewe, wewe peke yako, mkoa wa maisha yangu, wewe ndio baba yangu, Yes, kila kitu, Ee Bwana, ndio Bwana, wewe ndio uzima. Ninakuinamia, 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 Yes Lord, yes, yes.
ninakuinamia. Baba, Baba, usimame, unitetee.
Asante Bwana, nitetee
Simama hapo ulipo. Kwa ishara, jitenge na miungu iliyokuwa inakufuata na ukatae kabisa.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Ambia sikutaki.
Kuanzia leo, kama unajua kuna tatizo, niambie sikutaki.
Ndio Bwana, ndio Bwana, kwa jina la Yesu, kuanzia leo hiyo miungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hizo roho za kifamilia kwa jina la Yesu, hizo roho za familia zinazofuatilia maisha yangu nimeikataa kwa jina la Yesu.
Jitenge na miungu ya baba, na kuanzia leo hakuna kitakachokufuata. Nenda mbele za Mungu mwenyewe, jitenge na kile kitu ambacho unahisi kinasumbua maisha yako. Ingia, omba, usinyamaze, usinyamaze,
Roho za wajomba nimeikataa, roho za mababu tumekatana nayo, roho ya shosho tumekatana nayo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa
usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Omba, omba, omba,
jitenge kabisa.
jina la Yesu. Tunatembea, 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 tunaenda na moto, tunaenda na moto.
Wewe jitenge, wewe jitenge, usinyamaze, ongea, jiongeleshe, ambie sikutaki, ambie sikutaki, mezoea kututesa, sikutaki, ambie sikutaki, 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 niambie, ongea nayo kwa kuwa mna masikio, masikio ya leo hautanifuata, hautafuata maisha,
Usinyamaze, sema na Mungu, sema na Bwana. Yes, yes, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu. Yes, sikutaki, sikutaki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yeah, kwa jina la Yesu. Una masikio, kwenda maisha. Acha wana, acha wana wa Mungu, acha wana wa Mungu, achilia maisha yangu, roho la umasikini, roho ya kutangulia, yeah, roho ya familia, roho ya familia, sikia, ondoka, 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 ondoka katika jina la Yesu.
hautaniletea umaskini, hautaniletea magonjwa, ninakukataa. Familia, za familia, ondoka katika jina la Yesu. Ondoka kwenye njia zangu, ondoka kwenye mawazo, ondoka kwenye fikra, ondoka kwa watoto wako, ondoka kwa watoto, kwa watoto.
Ninakung'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka hiyo roho inakung'oa, enda mbali. Yes, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Omba, wewe omba,
Yes, roho ya kifamilia, roho ya kifamilia, roho ya kifamilia, hiyo roho ya ukoo iliyofuata maisha yako, hiyo roho ya ukoo iliyofuata ndoa yako, tunaing'oa, tunaing'oa, tunaing'oa kwa jina la Yesu.
usiniangalie wewe, omba, usiniangalie.
Hiyo roho tunaing'oa, tunaenda na moto, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, weka, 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 hiyo madhabahu, weka, weka, enda na moto, tunaachia moto, achia moto, achia moto, iliyokamata, iliyokamata maisha ya wana wa Mungu, weka, weka kwa jina la Yesu, achilieni moto, achilieni moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo roho, hiyo roho ya kifamilia, hiyo roho ya kifamilia, tunaachia moto, tunatuma moto kwenye hiyo madhabahu, kwenye hiyo madhabahu, kwenye hiyo madhabahu inayokamata wana wa Mungu, magereza ya kuzimu, magereza ya kuzimu, magereza ya kuzimu, magereza ya kuzimu. Sikia sauti ya Bwana, toka kwa jina la Yesu. Wewe roho ya kifamilia uliyokamata wana wa Mungu, sikia sauti ya Bwana, sikia sauti ya Bwana, sikia neno la Bwana. Achilia, achilia hiyo ndoa mliokamata, achilia kwa jina la Yesu. Hiyo ndoa mliokamata, achilia kwa jina la Yesu. Yes, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hauna nafasi hiyo roho inayokamata kwa jina la Yesu.
Nyosha sadaka yako juu, pandisha hiyo sadaka yako juu, pandisha, sema sadaka Sikia, maana una masikio.
Asante Yesu. Sikia, maana una masikio.
Sikia sadaka na kuamuru, nenda mbele za Mungu.
Sikia sadaka na kuamuru, nenda mbele za Mungu.
Kuanzia sasa, ikawe ukumbusho mbele za Mungu, juu ya afya yangu, juu ya watoto wangu, juu ya kazi yangu, juu ya biashara yangu, juu ya mipango yangu, juu ya nafsi yangu, juu ya wokovu wangu, ukawe kumbukumbu mbele za Mungu.
Kuanzia sasa ikawe ukumbusho mbele za Mungu juu ya afya yangu, juu ya watoto wangu, juu ya kazi yangu, juu ya biashara yangu, juu ya mipango yangu, juu ya kazi yangu. Yes, ukawe kumbukumbu mbele za Mungu kuanzia sasa.
Kuanzia sasa, roho ya ugonjwa ya familia, ya wajomba, hautanipata.
Yes, ya kifamilia, blood pressure, kisukari, blood pressure, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa sikupati roho ya umasikini kutoka kwa baba, kutoka kwa mama, kutoka kwa wajomba, kutoka kwa mashangazi.
Yes, toka, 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 toka.
Waambie toka, waambie toka, waambie toka.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achilia, achilia, achilia.
Waambie kuanzia sasa roho ya umaskini na kukanyaga, nikanyagie chini, kanyagie chini, kanyaga roho ya kutokuendelea, kanyaga roho ya kufukuzwa kazi, kanyaga roho ya kutokuongezeka, kanyaga roho ya kutokupata maisha, kanyaga roho ya kutokuolewa, kanyaga roho ya kutokuoa, kanyaga roho zote za kubabaisha maisha, roho ya ndoto mbaya, roho ya ndoto mbaya, mbaya, kanyaga kila roho katika jina la Yesu Kristo.
Kuanzia sasa, roho ya maskini ninakukanyaga kwa jina la Yesu, kanyagia chini ya kukosa pesa, toeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunakomboa, tunakomboa. Yes, kanyaga, kanyaga kwa jina la Yesu, kanyaga, yes, kanyaga, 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 yeah, kanyaga, kanyaga kwa jina la Yesu, kwa jina, yes, toeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toeka, toeka kwa jina la Yesu, toeka, toeka kwa jina la Yesu, toeka, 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 toeka sasa, toeka sasa, toeka sasa.
Ambia toka, toka, toka. Ambie sadaka hii, ishika sadaka yako tu, ambie sadaka hii, ee Mungu, ni kwa ajili yangu mimi mwenyewe, ukanitenge na miungu ya baba, miungu ya mama, miungu ya mashangazi, miungu ya majomba, ukanitenge nayo.
Yes. Asante. Yes. Ee Mungu, ni kwa ajili yangu mimi mwenyewe, ukanitenge na miungu ya baba na miungu ya mama, miungu ya mashangazi. Yes, Lord.
Na sadaka hii ni kwa ajili ya watoto wangu pia, kwa tumbo langu, kwa maisha yangu, kwa viuno vyangu.
Asante Bwana. Na sadaka hii kwa ajili ya watoto wangu, kwa tumbo langu, kwa maisha yangu, kwa viuno vyangu.
Ee Bwana, unipokee sadaka hii.
Ee Bwana, unipokee na sadaka hii kuanzia sasa.
Kuanzia sasa mimi ni mzima, mimi nina amani, mimi nimefanikiwa katika jina la Yesu Kristo.
Mimi ni mzima, mimi nina amani, mimi nimefanikiwa katika jina la Yesu.
Shangilia Bwana,
Asante Bwana Yesu,
kila kitu kimewezekana, kimewezekana, kimewezekana.
asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Weka sadaka yako kwa madhabahu, kwa madhabahu, kila mtu. Asante Yesu.
Hapo Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kwa dakika mbili usilete kiti wala wewe simama hapo. Usiweke kiti, ingawa ndio tunamaliza, lakini usiweke kiti. Unajua wakati fulani, au nikufundishe kitu, hamna kitu kizuri kama kuomba katika kushukuru. Sema kuomba katika kushukuru. Kuna nguvu katika shukrani. Yaani unaposhukuru tu Mungu ameshatenda. Na nawaambia kwamba na watu wataanza kutoa shuhuda kubwa kubwa za ajabu.
Amen.
Maana kuna vitu vinaenda kuachia.
Asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante Yesu.
Sasa naomba tuimbe sifa moja nzuri ya dakika mbili, msizidishe, ya kumsifu Mungu kwamba umetenda, kwamba umefanya.
Asante Bwana. Umefanya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante Yesu.
Jiandae kuruka kwa dakika mbili tu na uimbe kwa moyo, shetani anakimbia, hamna chochote kitakachobaki mbele zako.
Asante Yesu.
Wewe shukuru tu, tupe wimbo mzuri.
Inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe. Inua moyo wangu ili mimi nizungumze. Baba, inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe.
Shangilie, mwambie umetenda. Mwambie asante Bwana. Mwambie asante kwa kuwa umetenda. Asante kwa kuwa umenifungua. Asante kwa kuwa nimebarikiwa. Mshangilie usiache. Hebu mshangilie tu. Mwambie umetenda mambo makubwa yasiyowezekana na yametendeka kuanzia sasa katika jina la Yesu. Unapokwenda ukabarikiwe, unapokwenda ukaangaze, unapokwenda ukainuke, unapokwenda ukamwone Mungu, adui zako wakaangamie, njia zao ziwe giza na utelezi, njia zao ziwe za giza, njia zao zikaangamie, njia zao zikapotee. Kuanzia sasa mashauri yao yakaisha katika jina la Yesu Kristo. Na imetendeka hivyo, na imekuwa hivyo, na imekuwa